Naye mkurugenzi wa afya katika Union ya Kusini mwa Tanzania amewakumbusha wanahabari kutoa taarifa zenye maadili na zenye ukweli, hususan katika habari na vipindi vinavyohusiana na afya.
Ni miongoni mwa wale ambao wamekuja kuleta mada kwa ajili ya kusaidia kuona jinsi gani tunaweza kufanya vipindi vyetu vikawa vizuri kupitia mawasiliano. Lakini kwa sababu mimi ni mkurugenzi wa afya, nimejikita kidogo kwa namna fulani ya kukumbushana na wao, maana tumekuwa tukizungumza mara kwa mara. Tukumbusheni na wao kuona kwamba ni jinsi gani tunaweza tukafanya mawasiliano yakaenda vizuri, na hasa tukizingatia kwamba kanisa letu linaaminika. Na kwa kuwa linaaminika, tunatamani ya kwamba taarifa zote ambazo zinatoka katika vyombo vya habari vya kwetu ziwe ni zile ambazo zimehakikiwa, za kweli, zinazozingatia maadili na kanuni za Kikristo. Na hivyo baada ya kuzungumza hayo yote, niliona ni vyema tujipitishe kidogo katika taratibu za kuona tunasimamiaje matangazo yetu au vipindi vyetu kupitia kurusha zile elimu za afya. Nikaona ni vizuri niwarejeshe katika falsafa ya Kanisa la Waadventista wa Sabato, ambao tunaamini ya kwamba idara ya huduma za afya inaposimamia, inasimamia kuhakikisha kwamba binadamu kwa uthamani wake, kwa sababu yeye ni hekalu la Roho Mtakatifu, aweze kuhudumiwa katika heshima zote na ahudumiwa katika namna ya utulivu na ya ufahamu wote. Hivyo basi ikawa ni vizuri kuwakumbusha kanuni za uendeshaji wa idara ya huduma.